Naitwa Razia Mwawanga, natokea Tanzania Media Foundation.
Bi Razia, hebu tuambie unaonaje hali ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2015?
Kwa kweli uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa ajabu sana, tofauti na miaka mingine yote. Tungetegemea kwamba kutokana na kwamba Tanzania imekuwa na kiwango cha demokrasia kimekuwa kwa kiwango kikubwa sana, tungetegemea kwamba vyama na wagombea wangenadi sera ambazo zingeweza kuwasaidia Watanzania kuweza kufahamu hali halisi na mustakabali wa vyama vyao tukielekea katika uchaguzi mkuu. Lakini tunavyoangalia tunaona kwamba ni kama mchezo wa maigizo, watu wanafanya push up. Yani hakuna mtu anayeniambia kwamba kimsingi kwamba kwa nini nipigie kura chama fulani. Kwa hivyo mimi kama Mtanzania na zilizobakia siku chache nina masikitiko makubwa sana, kwa sababu watu wengi watakwenda kupigia kura kwa ajili ya mkumbo, lakini hakuna hata chama kimoja ambacho kinanihamasisha mimi kama Mtanzania kwenda kupigia kura. Watu wanataka mabadiliko, na kwa mfano kama ukiona hali ya upepo ilivyokuwa hivi sasa ni kwamba wamegundua kwamba Watanzania wamekubuhu, wamekuwa ni wajanja, huwezi kuwadanganya, wanataka mabadiliko. Kwa hivyo na kwa sababu wao walikuwa hawajajiandaa kwamba uchaguzi wa mwaka huu ungekuwa serious zaidi na kwamba mengi yangehitajika sana, wangehitaji kuwaambia Watanzania kujibu maswali magumu ya Kitanzania ambayo yanahitajika. Ndio maana wameishia kuweza kung'ang'ania kama upepo, yani kung'ang'ania vile vitu ambavyo wanahisi kwamba Watanzania wanavipenda. Kwa mfano kama watu wanaongelea kuhusu mabadiliko, mageuzi, lakini hakuna mtu anayekuambia ni mageuzi gani. Kwamba wengine wanasema kwamba nitafanya, nitajenga barabara, lakini hamna chochote kinachoendelea. Kwa hivyo yani wao wamejikita kuweza kufanya kitu ambacho kitamfanya Mtanzania awapigie wao kura. Kwa sababu ukisikia mabadiliko unasema mimi naenda huko, kwa hata kama point hana, wewe unaona tu mabadiliko. Vijana kwanza ni kawaida unategemea. Kwa mfano kama ukiangalia zaidi ya 50% ya walioandikishwa kupiga kura mwaka huu ni kwamba ni vijana. Na unakuta kwamba Tanzania ni taifa changa ambalo lina vijana wengi sana kuliko wazee. Kwa hivyo na vijana ni watu ambao kwa muda mrefu sana wameachwa kando. Yaani mustakabali wa nchi hii, sera za nchi hii zipo na zinasema mambo mengi kwa ajili ya vijana, lakini hawajachukua hatua madhubuti ya kuweza kufanya chochote kuwasaidia vijana. Kwa hivyo vijana nao wamechangamka kwamba nao wanadai haki yao, kwamba wakiwepo kama wao ndio wanaotoa maamuzi makubwa katika nchi hii, wanaona kwamba lazima serikali hii iweze kufanya kitu kwa ajili yao. Kwa wao wenyewe, mimi nashukuru kwamba vijana wameamka kwa sababu wameona ni fursa na kwamba wana nafasi wao kama vijana kuleta mabadiliko katika nchi hii, kwa sababu wazee wa nchi hii hakuna chochote ambacho kimebadilisha nchi hii. Kwa hivyo wao wanatumia nguvu yao ya ujana kama taifa kubwa kuweza kama vijana wenye nguvu kuweza kuleta mabadiliko katika nchi hii.